Mengi ya kusema. Jambo kubwa ni kwamba hongera sana, na ndugu yangu uliyekuwa wa pili, hongera sana. Mashindano haya yamefanyika kwa uwazi, ukweli, na umeona ukumbi wote umelipuka kwamba majaji wamefanya kazi nzuri sana. Hongereni majaji. Zaidi ya hapo tunawapongeza, lakini pili, wakati wote tunawaahidi kupitia Mama Samia Suluhu Hassan tutawapa ushirikiano mpaka uliopitiliza katika kuhakikisha vijana wa taifa hili wanasonga mbele. Asanteni sana, tumuunge mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tanzania oye! Mama Samia oye! Pamoja sana, Mungu awabariki sana.
Jamani, Leonardo alistahili hakustahili? Tunaomba Leonardo tumsikie anasemaje.
Nashukuru Mungu kwa hichi kitu ni kubwa sana. Nashukuru Mungu kwa kila kitu. Safari ilikuwa kubwa sana, na mimi naahidi tu kwamba nia yangu kubwa kabisa ni Hollywood ije Tanzania. Hiyo ndio nia yangu kubwa. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu. Kutoka hapa tutaenda stage nyingine, stage nyingine mpaka mamovie ya Hollywood huko tutacheza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa support yenu. Shangwe la kutosha basi. Kingine nashukuru Wasafi na Cheka Tu kwa kuanzisha platform hii. Amazing group, nimekutana na watu wanajua sana, na kwa sababu ni kitu kikubwa. Kwa sababu gani? Taifa zima limehusika. Hawakukaa sehemu moja labda Dar hivi tu, wamezunguka mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo haijawahi kutokea. Makofi kwa Cheka Tu na Wasafi please. Shukrani kwa serikali kubwa sana kwa mchango wao katika sanaa, na pia kwa nafasi ya kipekee kabisa naomba niwashukuru TZ Punchline kwa sababu ndo wamenilea kidogo na kupata ideas kidogo. Kwa hiyo shukrani sana kwao. Ideas kubwa sio ndogo. Kwa hiyo shukrani sana kwao. Na
Kwa niaba ya serikali, lakini pia mimi naibu waziri ambaye nashughulika na masuala ya vijana, tunampa pongezi nyingi sana Diamond kwa kutimiza siku yake, kufikia siku yake ya birthday leo hii. Diamond amekuwa na mchango mkubwa, sisi kama serikali tunatambua mchango wake. Kaibua vipaji vya vijana wengi bila choyo, ni mtu amekuwa mwema, na haya yote anayoyafanya yote ni kwa mapenzi mema kwa ajili ya kuwasaidia vijana katika taifa hili. Amekuwa ni kijana wa kipekee, amekuwa na nidhamu ya aina yake. Mwenyezi Mungu amjalie umri, afya njema na riziki zaidi, na akawashinde maadui zake, na waonyeshe Mwenyezi Mungu kwamba ataendelea kufika mbali zaidi, kwa sababu Diamond kuwepo ni mpango wa Mungu. Happy birthday Diamond Platnumz.
Now it's time to celebrate. Okay, DJ, DJ.
Hapo tunawapongeza, lakini pili, wakati wote tunawaahidi kupitia Mama Samia Suluhu Hassan tutawapa ushirikiano mpaka uliopitiliza katika kuhakikisha vijana wa taifa hili wanasonga mbele. Asanteni sana, tumuunge mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tanzania oye! Mama Samia oye! Pamoja sana, Mungu awabariki sana.
Jamani, Leonardo alistahili hakustahili? Tunaomba Leonardo tumsikie anasemaje.
nashukuru Mungu kwa hichi kitu ni kubwa sana. Nashukuru Mungu kwa kila kitu. Safari ilikuwa kubwa sana, na mimi naahidi tu kwamba nia yangu kubwa kabisa Ni Hollywood ije Tanzania. Hiyo ndio nia yangu kubwa. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu. Kutoka hapa tutaenda stage nyingine, stage nyingine mpaka mamovie ya Hollywood tunacheza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa support yenu. Shangwe la kutosha basi. Kingine nashukuru Wasafi na Cheka Tu kwa kuanzisha platform hii. Amazing group, nimekutana na watu wanajua sana, na kwa sababu ni kitu kikubwa. Kwa sababu gani? Taifa zima limehusika. Hakukaa.
Hawakuwa wanatengeneza neno lolote lenye kuashiria matusi. Huyu mwamba alikuwa anaongea asilia ya kwao na mwenzie kadhalika. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi. Sisi ni vijana, tupo kwa ajili ya kusapoti vijana wenzetu na tunakumbushana vijana, tupo kwenye hii serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan, anasema kazi kazi. Niwakumbushe vijana, leo hii tumekuja hapa hatujavaa barakoa, lakini spidi yetu ya kuchanja ni ndogo. Mimi niwaambieni, mimi nimechanja. Ukichanja unachanja. Vijana oye! Ukichanja fanyeni mchanje, uondoa ngoma uingie ucheze. Ukichanja unachanja. Kwa kumaliza kabisa, kwa kijana wangu, msanii wangu, business partner wangu Diamond Platnumz amezaliwa tarehe ya leo, ni tarehe 2 ya mwezi wa 10. Anaendelea kutimiza uzee na uzee na uzee, lakini ninachoweza kusema, najua na uko alipo natazama, ananisikiliza. Diamond ni msikivu, abakie na sifa yake ya usikivu. Najua nikimwambia Diamond oa itakuwa kama naimba mwimbo wa kila siku, na nikiwa kama msimamizi wake pia napenda kumuona akiwa single ili nitengeneze hela. Kwa hiyo kwenye neno la ndoa ngumu kumwambia bwana Diamond oa, namwambia Diamond imba utengeneze hela, ndoa ataamua mwenyewe. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, mimi naomba tule keki turudi nyumbani salama. Neno langu la leo, ukichanja fanyeni mkachanje ili mchanje.